Mtazamaji wa Morning Trumpet, tunaendelea na kipindi chetu na sasa tunaingia moja kwa moja katika mada ya siku ya leo ambapo tutakuwa na mada mbalimbali. Kubwa leo pia tutaangalia hizi tuzo za Top 100 kwa mwaka huu ambazo zinatarajiwa kufanyika usiku wa leo, na moja kwa moja ninaye hapa Alex Njombe, ni mkurugenzi kutoka KPMG. KPMG wao ni waanzilishi wa tuzo hizi. Karibu sana studio ya leo.
Asante sana.
Tukiangalia tuzo hizi za Top 100 na kama sikosei ni za 9 kwa sasa hivi, na tungependa kufahamu tu, kuna wengine wanataka kujua kwamba lengo la tuzo hizi ni nini?
Ni tuzo ya 9 sasa, yes. Kabisa. Lengo la tuzo hizi miaka 9 iliyopita sisi na wenzetu wa Mwananchi Communication tulikaa tukaona kwamba makampuni haya ya kati na madogo mengi hayana uwanja au wengine wanaita platform kwa Kiingereza ya kuweza kukutana, kudiscuss changamoto ambazo wanazipata, lakini kujua mafanikio ambayo wanayopata ili wengine waweze kuwa inspired kuweza kuhakikisha kwamba chochote wanachokifanya basi wanakifanya kwa hali na nguvu kubwa zaidi. Tukaona kwamba kuna baadhi ya sekta au baadhi ya maeneo ya uchumi ambao tayari platform hizi wanazo, uwanja wa kukutana wanayo. Kwa hiyo tukasema wale ambao hawana hiyo nafasi basi tuwape hiyo nafasi, tufanye utafiti ambao utawashindanisha, tuweze kupata basi miongoni mwao hata wale 100 tuwa recognize, wapewe nafasi ya kutambulika pia kwenye jamii, na hasa huo ndio msingi wake. Lakini tunachokitaka ni kwamba mchango wao kwenye uchumi uweze kuonekana na uweze kujulikana pia, kwa sababu wengi wamekuwa wakifanya mambo mazuri na makubwa, lakini hawakuwa wakisikika.
Aha. Na tunaposema sasa wenye mtaji wa kati, huu mtaji wa kati ni kiasi gani labda?
Yeah. Sawa. Ili kuweza kufanya utafiti ambao umelenga kwenye kitu fulani, unabidi uweke wanaita terms au scope, wigo wa kuweza kufanya utafiti. Kwa hiyo tukasema basi kwa kuanzia tuende na makampuni ambayo yana mapato au turnover kwa Kiingereza kuanzia shilingi bilioni 1 za Kitanzania mpaka bilioni 20. Tukasema basi tukipata makampuni ambayo yana mapato kwenye renji hiyo, lakini pia tuangalie na vigezo vingine kwamba basi makampuni ambayo ni mabenki mfano au makampuni ya mambo ya kibima au insurance companies, haya tayari yenyewe yana wigo na uwezo wa kufanya mambo yao, na platform tayari, na mengi yanakuwa yana sheria ambazo zinaweza kuwaweka pamoja au regulated. Lakini mengine basi yasiwe vitu kama auditing firms au makampuni ya kisheria au watu wanaofanya accounting. Lakini hawa ambao sasa wakiwa wamekidhi hizo vigezo, basi at least wawe na mahesabu ambayo yamekuwa yamekaguliwa ya miaka 3, ili yaweze kuwa sasa kama base au chanzo hasa ambacho tutakitumia kufanya utafiti.
Aha. Na ukiangalia mwaka jana tuzo hizi zimefanyika na mwaka huu.
Yes.
Mchakato umekuwaje labda kwa mwaka huu katika swala zima la kuwapata washiriki ukilinganisha na mwaka jana?
Sawa. Tumeona uhamasishaji umekuwa mkubwa. Zamani tulikuwa tukiona washiriki wengi wakiwa wanatokea upande huu wa Dar es Salaam au Pwani. Sasa hivi washiriki kutoka mikoa mbalimbali nao wamekuja.
Wamejitokeza.
Jana tulifanya conference huwa kabla ya kufikia tukio kuu ambalo ni leo, tunaita gala dinner. Jana tulikuwa na kama sasa kutoa matokeo ya awali ya utafiti ambao tumeupata na kusema kwamba bila kuyataja yale makampuni sasa yaliingia kwenye top 100, but vile vigezo vikuu na hasa yale matokeo makuu yanaonekanaje kutokana na utafiti wa mwaka huu. Tumeona mikoa mingi imeshiriki sasa, na hii inaonyesha kwamba si tu Dar es Salaam, haya makampuni yametapakaa nchi nzima, na mchango wake lazima utambulike kwa maana hiyo, kwa sababu kama tunataka kufikia lengo letu la kuwa uchumi wa viwanda, kwenda kwenye kipato cha kati kama taifa, uwezo ukayaondoa haya makampuni ya kati. Kwa hiyo tumeona uhamasishaji umekuwa mkubwa na watu wengi wamejitokeza, na hata ukiangalia kwenye ukuaji wetu wa pato la taifa tunazungumzia Makampuni ya kati na madogo yakikua kwa kasi zaidi kuliko hata ukuaji wetu wa pato la taifa. Na haya unazungumzia 9% in terms of growth, 9% ukilinganisha na ukuaji wa pato letu la taifa. Lakini sasa hata ule mchango wake kwenye pato la taifa, jana tulikuwa tunaongea kwenye conference kwamba inaweza kufika hadi 35% ya pato la taifa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unakuza uchumi wa nchi bila kuyashirikisha haya makampuni yanavyotakiwa, na uhamasishaji umeongezeka mwaka hadi mwaka, na tumeona watu wengi wakishiriki.
Makampuni. Na labda tathmini sasa, washiriki wapya wameongezeka kiasi gani? Maanake mara nyingine pia unakuta wale washiriki wa zamani wanajitokeza, hawa wapya wameongezeka kiasi gani?
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo ukichukua kwa namba ambayo tumeiona karibia 230 tumeweza kupata, ambayo ni namba kubwa, kwa sababu kuna wengine ambao sasa tunasema wana graduate. Yule ambaye akizidi turnover ya bilioni 20 yeye hashiriki tena kwenye tafiti hii, yeye anaenda, kuna kitu kinaitwa Club 101. Ni wale ambao tunawaita wamegraduate, wametoka sasa si makampuni tena ya kati, sana elekea kuwa makampuni makubwa. Lakini nayo pia tumeyatengea utaratibu wake. Ukija kwenye gala dinner yetu ya leo ambayo itafanyika pale Serena, wao watakuwa recognized, watatambuliwa na watafanyika kabisa kama wanafanya graduation, kwamba hawa sasa wametoka katika ile kizingiti tulichokiweka, sasa wameenda kuwa wakubwa zaidi. Na ndio lengo hasa kwamba mwisho wa siku washiriki watoke hapa walipo waende sehemu kubwa zaidi, ili mchango uzidi kuwa mkubwa kwenye uchumi.
Na labda sasa kwa mwaka huu katika suala zima la vigezo, kuna kitu kingine labda kiliongezeka mbali na vile vigezo ambavyo mnafanya kila siku?
Vigezo ni vile vile kama nilivyovisema. Yeah.
Aha. Tukiangalia katika suala la changamoto za ushiriki wa makampuni haya, mara nyingi wengi wamekuwa wakirudi nyuma wakihofia labda hesabu zao kujulikana.
Sawa.
Mmesaidia vipi sasa kuwapatia elimu umuhimu wa tuzo hizi?
Kabisa. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho tumekifanya tofauti ya sasa kwa mwaka huu ni kufanya wanaita quarterly workshops, zile workshop za kwenye kila kota ambazo tulizifanya katika mikoa tofauti tofauti, kujaribu kuwaelezea watu waweze kupata uelewa wa nini hasa kinatakikana. Lakini pia ni kuwapa watu uhakikisho au assurance kwamba mchakato huu unafanywa kwa siri kubwa na kwamba information yoyote ambayo inatolewa kwenye yale madodoso ambayo tunayatoa kwenda kwao ni hasa kwa lengo hili na si kwa lengo lingine lolote, na kwamba hii information baada kuwa imetumika huwa inakuwa destroyed, ili kuweza kuhakikisha kwamba usiri unakuwepo. Lakini pia ni kwamba kuhakikisha kwamba sisi hatufanyi kazi kwa kuripoti kwa mtu yoyote. Ni kitu ambacho kinafanyika hasa tu kwa ajili ya utafiti huu, na haihusiani na chochote. Zamani kulikuwa na baadhi ya makampuni ambayo yalikuwa na maswali, labda kwamba nitapata maswali kuhusu mambo ya makodi na vitu kama hivyo.
Hesabu.
Kwa hiyo tulipata pia nafasi ya kushirikiana na wenzetu wa TRA kutoa elimu, kuelezea kwamba hata wao pia lengo lao ni kwamba makampuni haya yazidi kukua, kwa sababu yakikua maana yake uchumi utakuwa na wao pia kipato kitaongezeka kwa maana serikali. Kwa hiyo naliangalia kwa ujumla wake kwa maana hiyo, lakini haina maana ya kwamba wataangalia individuals, na wao hawana access na hizi documents kabisa.
Aha, tukiangalia sasa katika suala zima la hawa ambao wamegraduate mnawaita, baada ya hapo ni kitu gani ambacho mnawapatia?
Sawa sawa. Kwa hiyo kimsingi kuna faida mbalimbali ambazo mshiriki anazipata kwa kuwa tu kwenye hii list ya Top 100, lakini pia hata ukigraduate. Kikubwa ni ile wanaita publicity au marketing opportunity, kwamba washiriki wetu wakubwa, ukiangalia hata wafadhili wetu pia, ukiacha founder mwenye Mwananchi ambaye tayari ni media house kubwa, Azam pia ni sponsor mkubwa kwenye hili. Kwa hiyo kuna nafasi ya kutangaza biashara zao kirahisi, na inaweza ikaonyesha sasa ni maeneo gani ambayo wanafanya na mafanikio gani ambayo sasa yanaweza aka attract vitu vingine. Mfano unapewa nafasi ya kutumia pia logo ya 100 pale unapofanya matangazo yako, unapoenda benki mfano kwa ajili ya kupata mitaji kwa maana ya mikopo, kuna heshima yake unaipata. Haiondoi requirement au uhitaji wa kuwa na vitu kama business plans mfano, au kuonyesha kwamba una kipato cha kuweza kulipa.
Kwa maana ya mikopo, lakini tayari unakuwa na heshima kwa sababu ni mtu ambaye uko wazi, umeamua kuja mbele, ni mtu ambaye uko confident kwenye biashara. Kwa hiyo at least kuna respect fulani ambayo unaipata unapoenda kwenye mabenki. Lakini pia hata watu ambao wanataka kuleta mitaji yao pia kuwekeza, si kwa njia ya mikopo, wanaita equity finance, wana nafasi pia ya kuweza kukuona na kuweza kukuapproach na kuweza kwenda mbele, kwa sababu kuna wengine wanakuwa na malengo, labda sisi tutataka kudili na mtu ambaye ana mapato ya kiasi hiki. Kwa hiyo sasa tayari ukionyesha umegraduate na ni mtu ambaye una potential hiyo, tegemea kwamba watu pia watakuja. Haiondoi uhitaji wa wewe kuwa unaongeza jitihada zaidi katika biashara zako, lakini inakupa nafasi zaidi ya kuweza kuonekana, na hicho ndio tulichokilenga.
Na katika wale sasa washiriki wamesema ni 230 kwa mwaka huu, na wangapi ambao sasa wamepata nafasi ya
Yes. Yeah, kwa hiyo manake katika hawa kutokana na utafiti na vigezo ambavyo tunaangalia ambavyo ni ukuaji wa mapato, kasi ya ukuaji wa mapato, urejeshaji wa faida kwenye mtaji wanaita return on investment, na vigezo vingine vya mambo ya rasilimali fedha. Kwa hiyo wale ambao sasa watakuwa wamepata tunawarank kutokea namba 1 mpaka 100 ambao watatambuliwa. Lakini kwetu sisi si hili tu, ushiriki peke yake kwetu ni ushindi, kwamba niko tayari, ninaweza na nimejitokeza, tayari ni ushindi.
Unajiamini.
Kwa hiyo hata kama hutaingia kwenye hii listi mwaka huu, rest assured kwamba ukiongeza jitihada mwakani au mwaka unaokuja pia utaweza kupata nafasi.
Na kuna ukomo labda wa kushiriki, unaweza kushiriki hata mara 10, mara 20 unaweza ukashiriki.
Yes, unaweza ukashiriki mara zozote zile unavyoweza, so long as mwisho wa siku ukigraduate, of course utakuwa sasa umeenda nje ya hii list, umekuwa wewe umeenda kwenye sehemu ya juu zaidi, lakini unaweza ukashiriki as much as umemeet vigezo ambavyo tumevisema.
Na tukiangalia katika swala zima la mchakato mzima toka ulivyoenda, nafikiri ni miezi mitatu au miezi mingapi ambapo mnafanya mchakato huo kuwapata washiriki.
Yes, sawa.
Changamoto kubwa ambayo mmebaini ni nini katika zoezi zima la upatikanaji wa hizi kampuni?
Information. Kwa hiyo kimsingi ni hivyo, kuna zamani hasa tulikuwa tunalipata na hata baadhi hata mwaka huu ulikuwa naiona ni hiyo kwamba si wengi watataka wengine kutoa zile taarifa ambazo zinatakiwa kwa wakati, lakini kuna wengine pia anatoa taarifa lakini hazijakamilika inavyotakiwa.
Taarifa.
Kwa hiyo hata hii namba ninayosema ni wale ambao at least tumepata taarifa zao ambazo tumeweza kuzichakata. Kuna wengine zaidi walitoa, kama taarifa hazikukamilika labda hawakuingia kwenye hiyo listi tunayoisema. Kwa hiyo pia ni uelewa nahisi kwa elimu ambayo tunaendelea kuitoa na comfort ambayo tunazidi kuwapa watu itasaidia kuweza kuhakikisha kwamba basi ya watu wanapata uelewa na wanajitokeza zaidi. Na kimsingi kwetu sisi ni hilo kwamba hatuwezi tukaacha kuipa nafasi hii sekta kwa sababu tunaona ndio hasa driver ya mafanikio yetu sisi kama nchi kwenye uchumi.
Na katika hawa 10 au watatu bora, kuna ilishawahi kutokea labda katika hii tuzo ni ya 9 sasa hivi, kuna mtu mmoja alishawahi kukaa katika nafasi hiyo zaidi ya mara 3, mara 2?
Ilishatokea hapo zamani. Kuna kampuni moja tena ilikuwa ni ya Mwanza, yenyewe ilishinda mara mbili. Inaweza ikatokea. Kwa hiyo kama labda tunazungumzia kigezo cha kasi ya ukuaji wa mapato, kama umezidi kuongeza ukuaji wa mapato na rate hiyo ni kubwa kuliko hao wengine, obviously wewe ndio utakuwa recognized. Kwa hiyo si kitu ambacho haijalishi.
Haijalishi. Okay, turudi katika hizi tuzo sasa. Leo ndo kama siku ya mwisho ya utoaji wa tuzo hizi. Tutarajie nini sasa kwa siku hii ya leo?
Sawa. Leo tuna itakuwaje?
Mchakato mzima unakuwaje?
Kwa leo tutafanya gala dinner, itakuwa Serena Hotel pale mjini. Tunategemea mgeni rasmi katika tukio letu la leo atakuwa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa naye tutashirikiana naye kwenye hili, ataongea nasi pia kuhusiana na umuhimu wa hii sekta. Na sasa baada ya hapo kuna utambulisho sasa utatokea kwa maana ya kufanya recognition, watu watapewa tunaita awards hawa washiriki, na hilo tukio ndo litatuchukua mpaka kabla ya saa 6 usiku tutakuwa tumemaliza. Lakini hata hii graduation pia tunayoisema ya wale ambao wamefudhu, wamezidisha mapato ya bilioni 20 pia itafanyika, nao watatambulika, na baada ya hapo wote watapewa wanaita cheti cha kufanya hiyo recognition na trophies ambazo sasa wanaweza wakazichukua na wakaenda Kuzionyesha kwamba fine, sasa kweli kwenye Top 100 na sisi tumeweza kutambulika na hii ndio alama ya utambulisho wetu. Kwa kimsingi hasa itakuwa hiyo, lakini baadaye pia tunategemea mbali na leo kuendelea kuwashirikisha. Jana tulikuwa tunajadili kwenye conference, tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa ambaye yeye ni waziri wa viwanda na biashara, na akatoa ahadi pale kwamba basi tuhakikishe tunafanya kitu fulani pia kutupata washiriki sio tu wa mwaka huu, hata wale wa miaka ya nyuma walioshiriki tuwaweke pamoja, tuweze basi kujadiliana changamoto zao nyingine, ambayo ndio lengo letu kuu lilivyokuwa, tuone jinsi gani na maeneo gani ambayo serikali pia inaweza ikasaidia kusaidia hizi sekta.
Na labda sasa kwa yale makampuni ambao wamekuwa wakiogopa kuingia katika tuzo hizi kila mwaka, unawaambia nini kama mwandaaji wa miaka 9 sasa wa tuzo hizi?
Nawaambia kwamba wasikae nyuma, nafasi ipo, sawa. Waendelee kushiriki, wajitokeze, faida ni kubwa, hamna hasara kwenye hili kabisa. Faida ni kubwa na kwamba wazichukue hizo nafasi, kwa sababu ni mara chache sana kupata platform kama hizi, na lengo hasa ni kuwashirikisha wote. Kwa hiyo tuendelee kushiriki kujenga nchi yetu.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Morning Trumpet, ni Alex Njombe huyo mkurugenzi wa KPMG. Tukumbuke kwamba leo kutakuwa kuna tuzo za Top 100 ambapo tutawaleteni matangazo ya moja kwa moja, tutaziona tuzo hizi, na makampuni 230 yamejitokeza kushiriki na baadhi yao wamepata nafasi ya kuingia katika Top 100. Tuende kwenye mapumziko mafupi.
Asante.